Mradi huu ni matokeo ya juhudi kubwa sana za serikali inayoongozwa na Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia kwenye taasisi za elimu ya juu. Ni mradi wenye thamani ya dola 425 za Kimarekani ambazo ni takriban na bilioni 972 pesa za Kitanzania. Ni mkopo kutoka Benki ya Dunia, lakini wenye masharti nafuu sana kwa maana ya riba. Riba yake kwa kweli ni ndogo kwa sababu ni riba ile inayotunza fedha. Sasa mradi huu umejielekeza kwenye utekelezaji kwenye maeneo makubwa manne. Eneo kubwa sana ni la ujenzi. Mradi huu unakwenda kujenga na kukarabati majengo kwenye vyuo vya elimu ya juu vyote vya serikali 14, taasisi tatu zinazosimamia ubora wa elimu ya juu kwa maana ya Bodi ya Mikopo, Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, lakini pia Tume ya Sayansi na Teknolojia yani COSTECH. Lakini pia mradi huu unaenda kutekeleza haya majenzi kwenye vyuo vitano ambavyo viko chini ya Wizara ya Fedha kwa maana ya Chuo cha Takwimu, Chuo cha IFM cha Fedha Arusha na Tanzania Institute of Accountants, lakini pia na chuo chetu cha mipango Dodoma. Katika swala zima la majenzi, Mheshimiwa Rais na serikali yake wameona ni vema tukapanua miundombinu na tukaboresha ili iweze kuchukua idadi kubwa ya wanafunzi watakaomaliza elimu ya kidato cha sita kutokana na utoaji wa elimu msingi bure, yani au bila malipo. Na maana kuna idadi kubwa ya wahitaji wa elimu ya juu wanakuja hivi karibuni. Kwa hiyo serikali ikaona ni muhimu kuona kwamba mazingira ya elimu ya juu yanaboreshwa, lakini pia yanapanuliwa ili kukidhi mahitaji. Kwa hiyo katika swala hilo la majenzi tunaenda kujenga chuo kikubwa sana kinaitwa cha Mwalimu Nyerere na kilimo cha kilimo na teknolojia, kinajengwa Butiama pale. Lakini chuo hiki kitakuwa na tawi kubwa sana kule Tabora litakalotoa mafunzo ya biashara na tehama. Nimesema mradi huu unanufaisha vyuo vyote vya serikali, lakini kutokana na ukweli kwamba mikoa ya pembezoni ilikosa fursa ya kuwa na taasisi za elimu ya juu, serikali hii ya awamu ya sita ikasema vyuo hivi vyenye tengeo kubwa la fedha vione uwezekano wa kutenga fedha kupeleka kwenye mikoa ya pembezoni ili watu wa kule nao wanufaike na elimu hii ya juu. Lakini pamoja na kuwepo na vyuo hivi vitahamasisha sasa uendelezaji wa huduma nyingine zikiwemo za barabara, miundombinu ya maji, afya, umeme na kadhalika. Kwa hivyo, kwa mfano Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinajenga kampasi Lindi, lakini pia kinajenga kampasi Kagera, kinajenga kampasi pia kule Zanzibar, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Chuo Kikuu cha Ardhi ndio sasa kinajenga kampasi hapa tulipo Sengerema. Kumbe Chuo Kikuu cha Afya cha Sayansi Muhimbili kule kinajenga kampasi kubwa sana Kigoma, lakini pia kinapanua kampasi ile ya Mloganzila Dar es Salaam. Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kinajenga kampasi kwenye zoni ya mikoa saba ukiwemo mkoa huu wa Mwanza. Lakini pia tunacho chuo kikuu cha Mzumbe Morogoro kinajenga kampasi kubwa sana wilaya ya Mkinga huko Tanga. Chuo Kikuu cha SUA, Sokoine University of Agriculture, kinajenga kampasi kubwa kule Katavi, na chuo kikuu cha MUST tunaita Mbeya University of Science and Technology Mbeya kinajenga kampasi kubwa sana kule Rukwa, wakati chuo kikuu cha fedha, usimamizi wa fedha Dar es Salaam kinajenga kampasi kule Simiyu, wakati Moshi Cooperative University inajenga kampasi kubwa kule Shinyanga, na chuo cha fedha cha Arusha tunasema Institute of Accountants Arusha inajitanua pale Arusha, lakini inajenga kampasi kubwa Babati na inajenga kampasi kubwa Ruvuma. Kwa hiyo mnaweza kuona ni kiasi gani serikali ya awamu ya sita imenuia kupeleka fursa za elimu ya juu kwenye mikoa iliyokosa fursa hizo. Eneo la pili la majengo la uwekezaji wa mradi huu ni kusomesha wanataaluma. Hatuwezi kujenga majengo wakati wanataaluma hatuna. Kwa tunaenda kusomesha wanataaluma takriban 850 katika ngazi ya shahada za umahiri au uzamili na shahada za uzamivu, yani PhDs. Tunaenda kusomesha lakini kwenye programu za vipaumbele vya taifa. Programu hizi zipo kama 14 hivi. Lakini pia tunaenda kuhuisha na kuboresha, kuanzisha mitaala ili iendane na mahitaji sio tu ya soko la dunia, lakini mahitaji ya maendeleo ya taifa letu. Ndio maana Dr. Salukeli hapa amesema kampasi hii lengo lake, programu zake ni kutoa elimu, ujuzi unaolingana na shughuli zitakazokuwa zinaendelea hapa, ili programu zile zitoe wataalamu wa ndani watakaochochea maendeleo ya mkoa wetu wa Mwanza, lakini na taifa kwa ujumla. Kwa ndio mwelekeo wa kampasi hizi zote, lazima zilete faida kwenye mazingira ambako zinajengwa, kwa kuisha mitaala. Lakini pia mradi huu unaenda kuzifanya hizi campus smart campus, kwa maana ya matumizi ya TEHAMA, teknolojia ya mawasiliano katika kufundisha na kujifunza, lakini katika kuhakikisha kwamba shughuli zote za uendeshaji wa chuo zinakuwa digitalized, zinarahisishwa na matumizi ya TEHAMA. Kwa hivi niseme tu kwa kifupi, serikali ina nia njema, imejipanga kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa inakidhi mahitaji ya sasa ya soko la ajira, lakini pia inakuwa ni aina ya elimu inayotoa graduates ambao wanasaidia kuchochea uchumi wa nchi, lakini pia kustawisha maisha ya Watanzania. Ndio lengo kubwa la mradi huu, lakini pia kwenye maendeleo kwa ujumla. Kupitia mradi huu na kwa kutambua umuhimu wa sekta binafsi, mradi huu umetenga dola milioni 1 kwa ajili ya kusomesha wanataaluma wanaofundisha kwenye vyuo vikuu vya binafsi, na mpaka ninavyoongea hivi sasa jumla ya wanataaluma 27 wapo masomoni, na kati yao 20 ni wale wa ngazi ya shahada ya uzamivu, yani PhD, na 7 ni wale wa ngazi ya shahada za umahiri, yani masters. Kwa hiyo hiyo ni jitihada ya serikali kuhakikisha kwamba inashirikisha sekta binafsi kwenye utekelezaji wa mradi huu wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi. Hilo la kwanza. Lakini pia sekta binafsi imetakiwa kushirikishwa kikamilifu katika utekelezaji wa mradi huu wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi, hasa kupitia mabaraza ya ushauri ya ajira, kwa kizungu wanaita Industrial Advisory Committees. Nia ya kuwepo kwa mabaraza haya ni kuhakikisha wajumbe wa mabaraza haya kwanza wanakuwa ni wale waliobobea kwenye shughuli mbalimbali za ajira viwandani na sehemu nyingine, sehemu zote zinazotoa ajira wanashirikishwa kwenye uandaji wa hii mitaala niliyosema, lakini hata kwenye shughuli nyingine za majenzi, ili kuhakikisha kwamba wahitimu wanasoma programu ambazo Zina soko huko mtaani. Wakimaliza wanakuwa na ujuzi, stadi na maarifa ambayo yanatakiwa huko mtaani. Kwa wanapoenda kule mtaani wanakuwa na uwezo wa kutengeneza ajira, lakini wanakuwa wana sifa za kuajirika, na kwa hiyo wanakuwa na mchango wa kuchochea uchumi wa nchi, lakini pia mchango katika kustawisha hali za maisha ya jamii. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba sekta binafsi inashirikishwa kikamilifu kwenye utekelezaji wa mradi huu, na kila taasisi inayonufaika na huu mradi lazima iwe na hii kamati ya ushauri ya ajira, Industrial Advisory Committee. Na ninavyoongea hivi, katika vyuo hivi 22 vinavyonufaika na mradi, tayari vyuo vyote vimeunda haya mabaraza na vyuo karibu 13 vimeshazindua haya mabaraza ya ushauri ya ajira. Lengo kubwa walete uzoefu nini huko mtaani, maarifa gani yanatakiwa, ujuzi gani unatakiwa huko mtaani, ili uingizwe kwenye mitaala, ili wanaopata huu mtaala waweze kuajirika, lakini pia waweze kutafuta fursa za ajira wenyewe.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.